Nataka niambie kitu kimoja tu vijana, niambie kitu kimoja vijana. Timu ya mjini imebaki moja tu ambayo ni KMC.
Eh?
Lakini nani nimesikia nayo umehamia kambi Bagamoyo.
Nani?
Eh?
KMC.
Wamemia kambi
Bagamoyo. Kwa sasa ndio kambi tu Bagamoyo.
Kambi tu, sio kwamba mechi zao watakuwa wanacheza Bagamoyo. Ah.
Lakini nini mjini huko? Ndio timu ya mjini pekee ambayo imebakia KMC.
Simba na Yanga.
Azam, Simba, Yanga tayari. Wakishapita huko, wakisha kuona kosa lao ni lile lile moja tu.
Kurudi.
Wakisema Baba Jeni bye bye, ndio timu ya mjini imebaki
Moja.
Moja.
KMC tu basi. Ndio tunaambia vijana wetu.
Hatuja kuelewa ujue.
Au utanielewa, wenyewe kinisikia utanielewa.
Aha.
Ukicheza Yanga, ukacheza Simba, ukaenda Azam, afu kosa likawa ni hilo hilo moja tu. Hilo hilo moja tu kosa. Timu ya mjini imebaki moja, timu ya mjini sasa hivi ni KMC. Na timu ya mjini yenyewe hivi inakaa Bagamoyo kambi.
Sasa ataweza kwenda kambini kweli?
Sasa ndo hapo swali langu sasa. Kama hizi za mjini inashindikana, imebaki KMC tu na iko Bagamoyo.
Lakini sisi tuna nyumba.
Baada ya KMC kuna maisha, wapigie simu watu wanacheza timu za mikoani, maisha yao, alafu ndio watajua kwamba mpira ni jambo la kuheshimiwa.
Tu.
Mungu anapokupa kipaji, kuna mwanangu mmoja anaitwa Waina anakwambia kuna kucheza mpira na kujua mpira.
Yeah, exactly.
Nasema Kibu anacheza mpira.
Kibu.
Anacheza mpira na goli 7.
Mambo ya kujua hayo kamwachia Mungu.
Lakini mambo kujua kama cha Mungu. Ila kuna wengine wanajua mpira.
Ila mambo ya kucheza hayo wao wamemwachia Mungu.
Hao ndo hawataki. Hawataki kucheza, wao wanajua tu mpira. Sasa nyinyi jueni, mimi najua mpira mimi.
Mzungumzia nani wewe?
Mimi mpira najua. Wafikiri unajua, lakini sichezi mpira.
Ila
Sio unaelewa tofauti.
ya nimekupata.
Kocha mwenyewe anajua mpira. Edo anajua mpira. Ahmed unajua mpira. Kucheza jambo lingine, Sheikh.
Ndio.
Mungu amekupa talent, kipaji.
Cheza.
Ushakwenda sehemu ya kwanza, umepoteza. Ya pili, ya tatu, upoteze tena. Na watu washasema hivi hivi, hawaongezi mkataba na hawana mipango naye.
Haiwezekani.
Washasema watu.
Wamesema?
Ndio. Sasa hiyo kubwa mpaka mwalimu mwenyewe anaona kwamba huyu mtu tena mimi mwalimu
Na sio mzawa yule.
Ilo hiyo umeiongea kwa ndani sana mzee wa Kudere.
sio mzawa.
Kwa uchungu.
Yaani kama kwa uchungu mkubwa sana.
Unataka nini tena?
Sasa yeye mwenyewe hana huo uchungu.
Eh.
Yeye ndio ana uchungu kuliko yeye.
Wewe una uchungu kweli yani.
Yeye ataupata uchungu. Nikupe mfano wa kijana mmoja hivi. Hiyo ndo nyakati. Unajua mwingine anakuwa nyakati na kwa sio nzuri. Huyu kijana watu wengi wanamuona anakaa sana nje kwenye klabu moja kubwa tu hivi hivi, lakini nje yake alikuwa kai kwa kupenda vimemo.
Vimemo.
Hii alithibitisha mwalimu aliondoka. Kuna mwalimu mmoja aliondoka kabla huyu kuondoka, kuna pili aliondoka, kuna watatu ndio alikuja kuthibitisha kwamba natumia vimemo. Ilikuwaje huyu kijana? Huyu kijana alikuwa anachezi, apewi nafasi, lakini kila siku anaye mazoezini. Huyu kijana zingine akakatwa katika 18 wale, lakini akiambiwa kambi kesho ikishafika, akati tamaa huyo kijana anakwenda mpaka pale. Ikafika pindi ndio mwalimu ikabidi siku akampa nafasi, akaona mbona ana uwezo, akamfuata akamwambia, kijana wangu nisamehe sana. Mwalimu huyo akamwambia, nisamehe sana, mimi nilipewa maagizo na viongozi kuhusu wewe, maagizo na viongozi kuhusu wewe, lakini hujakata tamaa.
Usicheze.
Wa kwanza mazoezini, una bidii, unakuja hapa. Ilifika pindi ilipangwa kikosi cha watu 18, star mmoja hakuwepo, yule alikuwepo. Star alipiga simu kwa bosi, inakuwaje mbona mwalimu mimi? Bosi akapiga simu kwa mwalimu akamwambia mrudishe huyo. Akarudisha star, yule akatolewa, lakini hajakata tamaa siku ya pili. Na leo hii yupo zake huko mkoani. Wenzie wamesusa wako mjini, bado anautwanga mkoani huyo kijana. Nitamtaja siku moja kijana gani anaitwa.
Na anawasha kweli kweli.
Na anauwasha kweli kweli.
Ndio.
Mechi iliyopita akafunga, mechi ya nyuma ile.
Kafunga mpaka goli huyo kijana.
Ya bana, sikia huyo unayemtaja pia ameondoka mjini, kahamia nje ya mji kidogo.
Ipo
Kahama yupo mjini.
ndio, lakini sasa lakini mbona bidii akata huyu mjini bidii yake ana bidii sana.
Atarudi mjini hivi karibuni.
Sema ila si ana nani?
Ana bidii sana kijana.
Ana mguu adhabu.
Sana. Mimi bana hapa tulia.
Mkate huo. Mkate huo.
Sports Arena.